The economy has seen some challenges over the last year, year and a half, with specific references to some challenges in liquidity in the domains of the financial institutions. We've also seen some quite a bit of actions around the NPLs and non-performing loans that has been an issue. However, I think we need to give a lot of credit to the government and specifically to the central bank for the actions that they've taken over the last number of months to restore the situation and to boost business confidence. As a result of that, Bank ABC is one of the leading banks and one of the first movers to announce a reduction in interest rate. I think it is, we owe it to our customers, we owe it to our business and corporate businesses to support their tough environments where they have been under a burden of high interest rate. So for us, it's a joyous occasion, and Bank ABC has announced that effective the 1st of April, we will be reducing our lending rate to customers of good quality and standing with an additional 2%. So that will be applicable to all our term loan customers, our mortgage customers, and our business customers. For us, it's a great occasion. I think we're leading the market, and I trust that we will see a big uptake in our offer. I think we will see enthusiastic customers. It will also boost economic growth. I think I'm also suspecting that other banks will soon follow. That can be a big stimulus to really get this economy back on track.
Pamoja na nia nzuri ya serikali kuhakikisha ya kwamba benki za biashara zinawafikia watu wa chini kabisa, na sisi benki ABC tumekuwa ni benki ya kwanza Tanzania kuitikia wito huo na kwenda kuwafikia wananchi wote wakati kwa riba nafuu. Kwa hivyo benki pamoja na management yake yote imeamua kupunguza viwango vya kukopa katika mikopo yetu yote, tukianzia mikopo ya nyumba, mikopo ya muda mfupi na muda mrefu kwa kiwango cha 2% kwa kila mkopo.
Hii fursa inatupatia sisi kama wafanyakazi wa Bank ABC kuweza kuongeza bidhaa kwa wateja wetu, na tunawaambia wakaribie sana, kwani hili punguzo la bei linagusa products zetu nyingi nyingi, mojawapo ikiwa ni mortgages ambayo ni mikopo ya nyumba. Tumeona kabisa kuna shida ya Watanzania katika kujenga nyumba, nasi tunaungana na serikali kuhakikisha kwamba tunawapa fursa hii wafanyakazi wa aina zote, wafanyakazi wa private sector, wafanyakazi wa serikalini kuweza kupata hii opportunity ya kupata mikopo ya nyumba. Pia kwa wafanyabiashara na makampuni mbalimbali pia tunawakaribisha sana kuweza kufaidika na hili. Na hili halifaidiki tu kwa wateja wapya, wateja wa zamani pia watafaidika, kwani riba zetu tutazipunguza nazo. Kwa hiyo tutawaondolea ule msongo wa mawazo katika kufikiria kwamba rejesho langu linakuja, kwa hiyo kidogo litakuwa limepungua, naye ataweza kupumua na ataweza kuendeleza biashara yake zaidi, na hii itampa umuhimu katika kuongeza juhudi na kukuza uchumi wa Tanzania.